Naam, hujambo mtazamaji wa ITV na karibu katika kipindi chetu cha Kumekucha sehemu ya pili, na moja kwa moja sasa tunaungana na mwandishi wetu Henry Mabumo ambaye yuko katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo hapo anazungumza na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania SACP Fortunatus Musilimu. Kwako Henry Mabumo, na kubwa zaidi ambalo mtalijadili hapo ni swala zima la hali ya usafiri kwa kipindi cha mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Hali ikoje usalama barabarani? Henry Mabumo.
Asante sana Abdalla Mwaipaya, ukiwa katika studio zetu hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hujakosea, hapa nilipo nipo katika kituo kikuu cha mabasi hapa Ubungo, na ni mabasi yaendayo mikoani. Na kubwa linaloangaliwa hapa ni hali ya usafiri hususan katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na mwanzoni mwa mwaka. Na kama unavyoweza kufahamu, kwa kipindi kirefu kumekuwa na matukio ya ajali kwa miaka iliyopita, hususan katika nyakati hizi za mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka vile vile. Na tunaye kama ambavyo unaweza ukajionea hapa, ukaguzi unafanyika hapa, ukaguzi unafanyika ili kuweza kuhakikisha abiria wanakwenda kwa usalama na vyombo wanavyovitumia viko kwa usalama. Na zoezi hili linasimamiwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, si mwingine ni SACP Fortunatus Musilimu, kama ambavyo anaonekana hapa. Labda kwa kuzungumza naye tu tungependa kujua hasa nini hasa madhumuni yake makubwa hasa ya kusimamia zoezi hili hapa. Kamanda, karibu katika kipindi.
Asante sana, asante sana. Mi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Leo mapema kabisa nimeamkia hapa Ubungo katika kuendeleza ukaguzi kuona ni namna gani magari yanayoondoka kwenda mikoani kwamba yana hali gani, yana usalama gani. Lakini kama unavyoona hapa kuna wakaguzi wa magari wanayakagua magari haya ili kuhakikisha kwamba magari yanayosafiri basi yanakuwa katika ubora unaotakiwa. Mpaka sasa hivi katika ukaguzi huu jumla ya mabasi 15, jumla ya mabasi 15 yameonekana kwamba yana hitilafu mbalimbali na yamezuiwa kuondoka mpaka hizo hitilafu zifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo yote yamezuiwa, yamewekwa pale kama unavyoyaona pale, lakini nia ni kuhakikisha kwamba mabasi yanayoondoka basi yana usalama wa kutosha ili kuhakikisha kwamba yanakuwa salama na hayaleti usumbufu kwa abiria, kwa sababu gari kama ni bovu linaweza likapata ajali au likiharibika basi linaleta usumbufu mkubwa sana kwa abiria. Kwa hiyo tumelenga katika hicho. Vile vile mapema kabisa majira ya saa 11:30 alfajiri hii nimezungumza na madereva wote wa mabasi yaendayo mikoani kabla hayajaondoka hapa kituo cha Ubungo. Jukumu au dhumuni kubwa la kwanza kwa pamoja ni kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mwaka salama na kuanza mwaka huu wa 2019 salama. Na katika hilo kwa kweli nimewashukuru sana madereva, nimewashukuru madereva wote kupitia madereva wa mabasi ya hapa Ubungo kwa kweli kwa umakini mkubwa sana ambao wameuonyesha barabarani, wameendesha vizuri, wamezingatia sheria, kitu ambacho kimetusaidia kwamba mpaka mwisho wa mwaka hatukuwa na ajali kubwa sana za kutisha kama miaka ya nyuma ilivyozoeleka kwamba kimekuwa ni kipindi ambacho watu walikuwa wanaogopa hata kusafiri. Walikuwa wanaogopa hata kusafiri kwa maana kwamba hawakuwa na uhakika kama watafika salama. Kwa hiyo walikuwa wanasafiri lakini ni roho mkononi, hajui kama ana uhakika wa kufika. Lakini hilo niliwahakikishia Watanzania, nikaambia kwamba jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri. Kwa hiyo wasafiri bila matatizo, bila wasiwasi, wala bila dukuduku yoyote. Na ni kweli kabisa kwamba wamesafiri, wengi wamefika kule walikokwenda salama, na wengi sasa hivi wanajiandaa kurudi. Kwa hiyo pia nimewahakikishia kwamba tumejipanga vizuri na nimeondoa, nilikuwa na vikosi kazi hapa, nimeondoa magari 4 ya doria katika ile operation yetu ya nyakua nyakua ile ya kuwanyakua wale madereva Wachache ambao wataki kufanya, ambao wataki kufuata sheria. Kwa hiyo nimeondoa kupeleka katika njia kuu zote. Lakini nia ni kuhakikisha kwamba wale ambao walikwenda katika masuala ya sikukuu, waliokwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, tunaamini sasa wanarudi. Kwa hiyo kwa sababu walikwenda salama, kwa hiyo tunataka pia warudi salama. Na vile vile kipindi hiki sasa hivi shule zilikuwa zimefungwa na shule nyingi zinafunguliwa. Kwa hiyo kuna watoto au wanafunzi wetu wanakwenda mashuleni. Kwa hiyo pia tumehakikisha kwamba nao wanaondoka salama na wanafika salama. Kwa hiyo hilo ndilo nimelilenga sana. Lakini vile vile nimetoa tahadhari kwa hao madereva kwamba pamoja na umakini mkubwa walioonyesha, lakini kuna baadhi ya madereva ambao bado hawataki kubadilika. Hao nimetoa angalizo kwamba nyakua nyakua haitawacha salama.
Lakini watu wanazungumzia inawezekana adhabu anazopewa madereva wanapokutwa hivi ni ndogo, ndio maana inakuwa kama zoezi la makosa yanakuwa yanajirudia na wao hawaonyeshi kuogopa sana. Hili unazungumzaje?
Sasa hivi niseme tu kwamba kwa hatua ambazo tunachukua kwa maana ya kutoa elimu, kuzungumza nao kama ambavyo nimekuwa nikija hapa katika kituo cha mabasi Ubungo, nazungumza nao na waeleza nini wanapaswa kufanya. Kwa kweli mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Mabadiliko makubwa sana. Unajua kitu cha msingi kwanza unatoa elimu. Ukishatoa elimu alafu baadaye ndio unachukua hatua. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu na vile vile kupitia operation yetu ya nyakua nyakua hii. Kwa wale ambao bado hawataki kufuata sheria, kwa kweli tumekuwa tukichukua hatua kali ili kuhakikisha kwamba nao wanafuata sheria. Kwa hiyo hili swala kwamba labda faini sijui zimekuwa ni ndogo, hapana. Tunachotaka kukijenga ni katika vichwa vya madereva, kuhakikisha kwamba wa kwanza wajitambue, alafu wawathamini wale watu waliowabeba huko nyuma. Nafikiri hicho ndicho kitu cha msingi sana ambacho kwa kweli sasa hivi madereva wengi wamebadilika, wamebaki wachache tu, wachache ambao ndio tunakwenda nao katika operation yetu ya nyakua nyakua.
Na lingine tunaona ukaguzi unafanyika hapa katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo, lakini vipi kutoka mikoani yanakoelekea haya mabasi wakati wakirudi yanafanyiwa ukaguzi kama huu?
Ukaguzi huu tumeelekeza kabisa ufanyike katika vituo vyote vya mabasi nchini. Mara ambapo mabasi yanaanzia safari, lazima ukaguzi ufanyike ili kuhakikisha kwamba kabla mabasi hayo hayajaondoka, basi yawe na ubora unaotakiwa, kwamba yasije akawa chanzo cha ajali barabarani au kuleta usumbufu kwa abiria, kwa sababu gari linapoharibika abiria wanapata usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo ukaguzi huu niseme kwamba unafanyika mikoa yote kabla mabasi ya masafa marefu hayajaondoka kwenda mikoani au katika maeneo mbalimbali.
Lakini inaonyesha kuna baadhi ya kampuni fulani za mabasi hapa ndio mara nyingi mabasi yao yanakamatwa kuwa yanakutwa hapa kuwa yana matatizo zaidi kuliko kampuni nyingine na nyingine. Sasa amuoni kwamba ni wakati sasa umefika, kama basi litajirudia mara tatu, mara nne, hata mara tano hapa likipita linarudishwa linakuwa hivi, weza kutoa adhabu yoyote ile ili kumfanya hata mmiliki wa mabasi yale kuwa makini na mabasi yake?
Sisi hapa tunashughulika na basi linalobeba abiria, linalokuja hapa kubeba. Mtu anaweza akawa na mabasi yake mabovu anayo huko yadi, sisi hatuendi yadi. Sisi lile linalojitokeza barabarani hapa linalokuja kubeba, ndio maana nasema tunayazuia, tunayaweka kule, hatuyaruhusu yatembee mpaka arekebishe yale mapungufu tuliyoyaona, ndio tumruhusu aendelee na safari.
Nazungumzia yale yanayotokea hapa
Lakini kama hajafanya hayo marekebisho, basi hawezi kuendelea na safari.
sasa. Hii hatuoni kwamba wanazuiwa abiria kusafiri kwa sababu ya kosa la mmiliki wa mabasi kushindwa kufanya nani?
Sisi tunachoangalia hapa ni usalama kwanza. Tukiruhusu huyo abiria asafiri wakati gari ni bovu, atakwenda kupata matatizo. Kwa hiyo ni afadhali tukalizuia likafanyiwa matengenezo, alafu ndio wakaendelea na safari. Tunachoangalia hapa ni usalama wa watu. Tunajali maisha ya watu, sio gari. Tunajali maisha ya watu. Tunamtaka mtu yote anayesafiri asafiri salama na afike salama. Tunaangalia maisha ya watu, ndicho kipaumbele chetu.
Hapa toka tumefika tunaona mabasi nafikiri zaidi ya 500 yanatoka katika kituo hiki kwa siku, na tumeona ukaguzi unaofanywa hauzidi dakika 5. Unafikiri ni maeneo gani hasa muhimu ambayo wanaangalia kiasi kwamba ni kumbe ni kitu cha dakika 5 tu kukagua, lakini watu wanafanya uzembe mpaka ajali zinatokea? Unafikiri ni maeneo gani haya makubwa ambayo hawa wanaangazia?
Ukiangalia hapa labda wewe unaona kama ni dakika 5, lakini ukaguzi umeanza toka saa 11 alfajiri.
Ukiangalia mabasi yaliyoko hapa Ubungo yanaondoka kwa awamu. Kuna yale ambayo yanaondoka saa 12 kamili, kuna ambayo yanaondoka saa 12:30, kwa hiyo yanaondoka kwa ratiba. Kwa hiyo tunaanza kukagua kwanza yale yanayoondoka mwanzo. Na hapa magari yanaondoka kwa kanda. Kila siku yamepangiwa ni magari gani yaanze kuondoka. Leo kama ni kanda ya kaskazini ndio tunaanza kukagua hayo. Kama ni kanda ya kati tunaanza hayo. Kwa hiyo hapa magari yanaondoka kwa utaratibu maalum kwa maana ya kikanda. Kwa hiyo yale ya kwanza yanayoondoka ndio tunaanza kukagua mapema. Kwa hiyo unaona hapa yanayokaguliwa haya ndio yanaondoka sasa hivi. Kwa hiyo usiseme kwamba labda ni dakika 5. Alafu ukiangalia haya magari jinsi yalivyo, ukaguzi unaofanyika hapa. Kuna magari ambayo ni mapya. Kwa mfano unaona gari kama hilo. Hilo gari ni jipya. Hapa tunachoangalia zaidi ni matairi na ile mifumo inavyofanya kazi. Lakini kuna gari ambalo ukiliona tu hata wewe unaona hili linaweza likawa na matatizo. Haya ndio tunayoyakagua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ukiona hapa hawa wakaguzi wetu wa magari wako 6 kwa pamoja, wote wakiingia wanalishambulia hilo gari na wote wanakuwa wanaangalia mifumo. Kwa hiyo ni ndani ya dakika 2, dakika 3, dakika 4, dakika 5 kila mtu anatoka pale na taarifa kwamba mfumo huu uko safi, mfumo wa breki uko safi, mfumo wa usukani uko safi na mifumo yote. Kwa hiyo wote wanatengeneza ripoti. Huyu anatoa ripoti kwamba huu mfumo wangu uko safi, huu mfumo uko safi. Ule ambapo kuna matatizo tunaambia basi hilo gari liwekwe pembeni, lifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo unaona hapa wakaguzi wa magari wamejipanga vizuri sana. Kila mtu anashambulia mfumo mmoja ili kuhakikisha kwamba mifumo yote inakuwa salama gari inapoondoka.
Labda ni kwa kiwango gani sasa utaratibu wa ukaguzi umepunguza ajali?
Ajali zimepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kiwango kikubwa sana ajali zimepungua. Nafikiri hata wewe unaweza ukawa ni shahidi. Hata wananchi wenyewe wameona. Tulishazoea kuwa na ajali nyingi sana kipindi cha mwisho wa mwaka na mwanzoni wa mwaka, lakini tumepita salama. Hakuna tukio kubwa, hakuna tukio kubwa la ajali ambalo kwamba limekuwa ni tukio kubwa la kutisha. Tumepita salama. Mwezi wa 12 umepita salama, mwezi wa 11 umepita salama, tumekuja Januari tumeanza tuko salama. Sikukuu zote, sikukuu ya Christmas imepita salama, sikukuu ya Boxing Day imepita salama, sikukuu ya mwaka mpya imepita salama. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba ukaguzi huu ambao unafanyika hapa na hatua nyingine ambazo tumekuwa tukichukua, ikiwa ni pamoja na hiyo operation ya nyakua nyakua, elimu ambayo tumekuwa tukitoa mabarabarani, katika vyombo vya habari na maeneo mbalimbali, kwa kweli vimetusaidia sana katika kuhakikisha kwamba ajali zimepungua kwa kiwango kikubwa na tumepita salama na tutaendelea kuwa salama.
Haya, mwaka 2018 kwa maana ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kama ambavyo nazungumza katika kupunguza ajali za barabarani zinazotokana na usafiri wa mabasi haya, kwa maana ya usafirishaji wa abiria. 2019 sasa tumeingia, leo ndio kwanza tarehe 4. Mna mikakati gani ya kuhakikisha mnaendeleza hii hali, ikiwezekana kuboresha zaidi?
Niseme tu kwanza, kitu cha kwanza kama nilivyosema ni swala la kutoa elimu. Hili tutaliendeleza sana, kwa sababu tunaamini kwamba katika kutoa elimu kutawafanya hao madereva wabadilike, waendelee kubadilika, kwa maana kwamba wawe na utii wa sheria bila shuruti, kwa maana kwamba wazingatie sheria za usalama barabarani, na hilo litatusaidia moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Kwa mfano, kama utakumbuka, nilitoa maelekezo kwamba madereva waende wasome katika kipindi cha miezi 5. Kwa hiyo haya masomo waliosoma yatawasaidia sana kuwaongezea ule uelewa wa masuala ya usalama barabarani. Hilo ni la kwanza. La pili ni suala la operations. Kama utakumbuka tulianza na operation ya Kamata, baadaye tumekuja na operation ya Nyakua Nyakua ambayo tunaendelea nayo, ambayo kwa kweli niseme tu kwamba imeleta matunda makubwa sana. Imesaidia sana kuweza kuwabadilisha madereva wengi, na wengi wamebadilika. Tumebakiza hao wachache wachache sasa, au sasa ndio tunanyakua huyu, unanyakua yule, unanyakua yule. Na leo wakati naongea nao kwa kweli wamefurahia sana hiyo nyakua nyakua, na wametaka iendelee, kwa maana kwamba kwa madereva wenzao ambao hawafuati sheria basi waweze kunyakuliwa na kuchukuliwa hatua, na hatua ambazo tumekuwa tukizichukua hasa kwa makosa hatarishi. Ili nalisisitiza zaidi, kwa makosa hatarishi, kwa mfano mwendo kasi, Masuala ya ulevi, unaendesha umelewa, masuala ya kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, kutosimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu. Hivi kwa kweli ni makosa ambayo nimeisha sema kabisa. Kwa makosa haya hatutaandika faini. Tutakukamata, tutaweka mahabusu, tutapeleka mahakamani, na kutoka mahakamani tunakuja kufungia leseni. Kwa maana kwamba dereva anafanya makosa ambayo ni hatarishi barabarani. Huyu dereva wa aina hii hafai kukaa barabarani. Kwa hiyo madereva ambao watafanya makosa hatarishi hatutawavumilia kuendelea kukaa barabarani. Tutawaondoa moja kwa moja kwa taratibu hizo kwa mujibu wa sheria.
Lakini kwa maoni yako, unaonaje taratibu zinazotumika na wamiliki wa vyombo hivyo vya usafiri katika upatikanaji wa madereva wao? Inawezekana kuna changamoto yoyote mpaka wanapata madereva wasiostahili?
Upatikanaji wa madereva tumezungumza na wamiliki na tumewashauri kwamba wanapotaka kuajiri washirikiane na jeshi la polisi ili kuweza kuwafanyia usajili na utaini hao madereva kabla ya kuwaajiri. Kwa maana kwamba sisi kama jeshi la polisi tutaangalia huyo dereva ana umahiri wa aina gani, ana uzoefu wa kiasi gani, na tutaangalia pia kwenye rekodi zetu kwamba je, huyu dereva alishahusika katika matukio ya ajali. Kwa hiyo tukiangalia rekodi yake ya nyuma kwamba alikuwa ameendesha toka lini na ameendesha makampuni gani, kwa hiyo tutaweza kuwashauri vizuri wamiliki wa magari ili kuhakikisha kwamba wanapata madereva wazuri. Na pia tumewashauri washirikishe chama cha madereva. Kuna chama cha madereva hapa, wale wanawajua madereva wazuri, wanawajua na madereva wabaya. Kwa hiyo kwa kushirikiana kwa pamoja, naamini tutakuwa na madereva bora barabarani.
Naam. Asante sana mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania SACP Fortunatus Musilimu kwa kujiunga nasi katika kipindi hiki asubuhi hii, na tunaomba muendelee na hali hii ili kuweza kupunguza changamoto mbalimbali na matatizo ya ajali za barabarani. Na mtazamaji wa ITV popote pale unapotuangalia, basi jina langu naitwa Henry Mabumo na kwa upande wa kamera nilikuwa naye Abdul Malik Jabil. Sasa tunarudisha kwa mtangazaji mwenzetu aliyepo studio zetu kule Abdalla Mwaipaya ili kuweza kuendelea na vipindi vingine.
Asante sana Henry Mabumo, tumekupata vizuri kabisa ukiwa na SACP Fortunatus Musilimu, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, na kueleza hiyo hali ya usalama barabarani katika kipindi cha mwaka 2018 mwishoni huku na mwaka huu mpya au sasa tunakuja kuangalia hali halisi ikoje. Tumeisikia na tumefahamu ama kwa hakika, na ukaguzi ambao unaendelea hapo tumeushuhudia. Asante sana na nikushukuru mtazamaji kwa muda wote wote tulikuwa pamoja katika kipindi hiki cha Kumekucha. Mimi ni Abdallah Mwaipaya kwa niaba ya wote walioshiriki kukiandaa na kuletea kipindi hiki na kutakia siku njema.